Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha atafuatia na Mheshimiwa Reuben Hamani Lukwagilwa. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa fursa hii adhimu ya kutoa mchango wangu katika mswada huu wa fedha. Mheshimiwa Spika, kwa bahati njema mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bunge. Tulipata nafasi ya kuwasikiliza wawekezaji wa viwanda vya sukari, na tulipowasikiliza walitupa mkakati wao wa kuzalisha sukari ya kutosha katika taifa letu katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2024/25 wamekusudia kuzalisha sukari inayofikia tani 600,000, na mwaka 2025/26 wanakusudia kuzalisha sukari itakayofika 700,000, tani 700,000. Kwa maana hiyo, ikifika mwaka huo Tanzania itajitosheleza kwa mahitaji ya ndani ya sukari na kuuza sukari nyingine ya ziada katika nchi za Afrika ya Mashariki. Hili ni jambo la faraja sana. Kwa mawazo yangu, sisi kama taifa tuna wajibu wa kuvilinda viwanda vyetu vya ndani kwa wivu mkubwa sana, ili vitekeleze wajibu wao huo wa msingi, na hasa tukizingatia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza fedha nyingi sana katika sekta ya viwanda. Kwa mfano, Kilombero, TPC Moshi, Mkulazi, tumeweka fedha nyingi sana. Mheshimiwa Spika, huko nyuma niliwahi kusema na leo narudia, Tanzania hatuna upungufu wa mipango iliyo bora, hatuna upungufu wa sheria. Tatizo letu ni mambo mawili tu. Kwanza, mindset, mtazamo. La pili, ujasiri wa kufanya maamuzi magumu katika wakati sahihi. Haya ndiyo matatizo yetu kama taifa. Kwa ushauri wangu, Bodi ya Sukari, NFRA, tuvipe uwezo ili vitekeleze wajibu wao wa msingi. Jambo la pili, Tanzania hatuzalishi mafuta, tunaagiza mafuta nje na tunatumia zaidi ya 70% ya fedha za kigeni kuagiza mafuta katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi. Kwa hiyo uamuzi wowote tutakaofanya kama bunge na kama taifa kuifanya nishati ya magari iwe nafuu ili magari yote ikiwezekana Tanzania tumie nishati, utakuwa ni uamuzi wa kimapinduzi. Nafikiri hiyo ndiyo rai yangu kwa serikali. Kwa nini nasema hivyo? Tukifanya uamuzi huu wa kimapinduzi, tutaokoa fedha za kigeni ambazo tunazihitaji kuzipeleka nje. Mfumuko wa bei utapungua sana kwa sababu magari yote yatakuwa yanatumia mafuta, na kwa maana hiyo gesi, na kwa maana hiyo gharama za usafirishaji, uzalishaji zitapungua sana. Faida ya pili, fedha ya Tanzania itapata utulivu na thamani itaongezeka. Na tatu, tutakuwa tunaunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa mtetezi mkubwa sana wa nishati salama na safi. Ushauri wangu kwa serikali yangu, tufanye kila linalowezekana, tuwakaribishe wawekezaji watakaowekeza katika vituo mbalimbali vya nishati ya gesi katika mikoa yote ya Tanzania ili Watanzania walio wengi waingie kwenye uchumi wa gesi. Tukifanya hivyo, bila shaka uchumi wa Tanzania utaimarika sana. Jambo la mwisho, ukiwasikiliza wafanya biashara waliofika katika kamati ya bajeti, wanasema kwamba mfumo wetu wa kodi si rafiki sana na utaratibu wetu wa kukusanya kodi kwa kusisitiza EFD unaleta mizozo isiyokuwa ya lazima, na wakapendekeza, na mimi nitasisitiza hapa kwa sababu naiona hoja katika pendekezo lao. Mheshimiwa Spika, sisi wajumbe wa kamati ya bajeti, waheshimiwa wabunge kwa ujumla wetu, si mara moja, si mara mbili, tumekuwa tukiiambia serikali iimarishe mifumo yetu ya ukusanyaji kodi. Kwa mfano TRA, TPA na halmashauri, mifumo isomane ili tudhibiti udanganyifu. Lakini tunaona jambo hili halijafanyiwa kazi katika uzito unaostahiki. Jambo la pili, waheshimiwa wabunge, tumekuwa tukipendekeza kwamba wakati umefika wa kuacha utaratibu wa kutumia fedha taslimu, tutumie mifumo ya kisasa, M-Pesa, credit card na Visa card, ili iwe rahisi kukusanya kodi inayostahili. Huu utaratibu wa kufukuzana wafanya biashara kwa EFD umepitwa na wakati, ndugu zangu. Mheshimiwa Spika, nafikiri kwa mawazo yangu mambo haya matatu serikali ikifanyia kazi, nina matumaini makubwa sana tutaweza kuongeza mapato ya serikali ili yaweze kukidhi matarajio ya Watanzania waliotupa dhamana ya kuongoza. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Reuben